Hello, poa, mambo? Hajakuja? Nitakuja nichukue. Nitakujia jioni. Poa.
Niko na jembe nilitembea nayo.
His Lordship the Bishop, the parish priest, wale viongozi wengine ambao wameandamana nao, wale watu wetu wa press, walimu, our BOM represented here by Mr. Lokile, walimu na wanafunzi, hamjambo. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee kwamba tumetembelewa na askofu wetu wa jimbo hili la Kikatoliki. Ni furaha kuu kuwa naye hapa. We don't take it for granted, sir. We thank God that you chose to pass by our school. Before I proceed, allow me to introduce our teachers. We have 26 teachers employed by Teacher Service Commission and 7 by BOM. The school is registered as a four-stream school. We have a population of 905 students, and we thank God for that. So because of time, allow me to introduce my teachers, right from our dear deputy principal, Mr. Lilimo Musa, Gina, alafu maybe the name.
All protocol observed. My name is Rotino Lilimo, Deputy Principal. I'm teaching agriculture and biology.
Thank you. Simama upande ule mwingine. Your name and the subject you are teaching, please.
Good afternoon. My name is Madam Aurelia Cheptoo. I'm teaching CIE.
Thank you. Thank you.
Chebut Stella, Biology.
Kidogo kidogo. Wanafunzi, naomba hiyo majina isikike. Mtawapigia mwisho tu makofi. Ni sawa. There's no problem, but tunataka kusikia hiyo majina. Please, makofi baadaye. Sawa, asante.
Jeff Simiyu, Geography CRE. Dagan Rono, Business Studies.
Wekesa Isaya, Kiswahili History.
Kabuya Apollo, Math Physics.
Lokomo Faith, Geography CRE.
Tai Moses, History CRE.
Kiprop Kenneth, Physics Chemistry.
Chebet Beatrice, Kiswahili CRE.
Regina Longiro, Biology and Mathematics. Lagat Faith, Mathematics Geography.
Ingrid Cheprum, Mathematics Chemistry.
Enoch Timo, Mathematics Chemistry. Sikuku Johnston, Biology Chemistry. Musando Peter, Biology Chemistry.
Thank you. Makofi sasa kwao. Nitaomba labda kwa dakika 2 kwa sababu ya our BOM member who is here. Maybe anene jambo moja tu. Karibu Bwana Lokile.
Basi Baba Askofu, Paroko, Father Kevin, Principal na wageni wote ambao wako hapa leo, Mungu ni mwema Na kila wakati.
Kila wakati.
Mimi sitakuwa na mambo mengi, mimi tu ni kusema Baba Askofu, karibu katika kituo chetu, karibu kwa shule yetu ya Kamito, karibu kwa zoni yetu ya Kishaunet. Tuunganike pamoja na tukae pamoja, wanafunzi waone ya kuwa kumbe Bishop aliweza kupita siku moja hapa. Asanteni sana, mambo mengine tuongea baadaye.
Asante sana. Naomba nichukue fursa hii ni hand over kwa our priest to take over from there, alafu tutaendelea na yale mengine upande ule mwingine. Makofi kwake anapokuja.
Tumetembea timu kubwa, nataka tu waweze kujiintroduce. Tutaanzia kule, huyo seminarist wetu, alafu tuendelee tu vile wako kwa hiyo laini tuweze kuwajua pia. Karibu sana.
All protocols observed. God is good And all the time.
all the time. God is good and
Andrew Ekesa, Seminarian.
Good afternoon. All protocol observed. I'm Margaret Molo from Makutano Main Station.
Salamu alaikum. Jina langu ni Mercy Soita, Secretary Makutano.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Matthew Rumatum, mwenyekiti Kishaunet na naibu wa mwenyekiti wa halmashauri ya parokia. Asante sana.
Sema tu tumesema kwa
Kwa sababu ya muda nilikuwa nimeona tu ni kusema jina, lakini kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi ambayo ametujalia. Tumempokea askofu wa parokia yetu kwa siku ya pili sasa, atamalizia kesho, na tunamshukuru pia sana bishop wetu kwa sababu ameamua kutembelea shule yetu. So nataka kuambia tu vijana kwamba mjilee kiimani, kwa sababu hii safari ya imani ndio itafanya sisi tuweze kuishi maisha yetu mazuri hapa duniani. So kila wakati shule ya Kamito tunategemea kama parokia hii, na tunataka kupongeza pia walimu wa hii shule ya Kamito kwa ile kazi mzuri wanafanya. Muendelee. Najua paroko wetu ako na mpango mzuri ya kuwaletea misa kila mara, so tunawaomba pia watoto wetu wanapotia bidii katika masomo yao pia walinde imani yao ili waweze kuwa watu ya kutegemewa na kanisa baadaye. Otherwise nasema Mungu awabariki sana, muenjoy the visitor vile amewatembelea na ni fursa njema. Otherwise Mungu awabariki sana.
Kuna padri hapa ambaye tunafanya kazi pamoja naye, nitampa nafasi pia aweze kusema jambo.
Itifaki yote ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristu daima na milele. So ni siku iliyo nzuri, siku ambayo Mungu alipanga ili tuweze kumkaribisha Baba Askofu katika shule yetu, na hivyo basi Baba Askofu nasema karibu sana. Hawa vijana wetu wanapokuona wewe wanakuwa na matumaini katika masomo yao. So Langu tu ni kwamba katika masomo yenu Mwenyezi Mungu aendelee kuwatangulia nanyi nyote muweze kutimiza ndoto zenu maishani mwenu. Mungu awabariki wote.
Basi kabla sijampisha Baba Askofu, mimi nina ombi moja tu kwamba leo haikukuwa siku yenu. Siku yenu inakuja na mtauliza Bwana Principal. Nilikuwa nataka kuwapangia siku ambayo Baba Askofu atakuja, vile ameenda shule zingine. Hiyo siku itakuwa ni yenu, akuje akae na nyinyi, asali na nyinyi, na pia dedicate form 4 candidates. Sawa sawa. Kwa hivyo leo nilifikiria tu nikasema kwa badala ya kwenda pale kanisani na shule iko hapa na ni fence tu, nikasema ni vizuri apitie tu awasalimu, wale mnaweza kumjua at least, so that next time when we plan for your visit ya this school in particular, kwa sababu unapata kama St. Mary's hata sitampeleka huko, hiyo wako na siku yao, na hiyo ni primary, na nyinyi ni kwanza, nyinyi mko karibu 1,000 na walimu wengi sana, karibu that something. So hivyo nyinyi mtapanga siku yenu, alafu mniambie through the principal, tutapanga na tutaangalia schedule ya askofu, alafu atakuja tu specifically for the school siku hiyo yenu. Kwa hivyo sitapoteza wakati mwingi. Mimi Martin ambaye tunafanya kazi Makutano, nataka kuchukua tu nafasi ya kipekee kumkaribisha Baba Askofu ili aweze kutuambia neno moja ama mawili ama ile ako nayo kwa ajili ya kupitia hapa siku ya leo. Karibu Baba Askofu.
So good afternoon, dear brothers and sisters in Christ. Well, I take this opportunity to first of all say thank you for the nice welcome that I have received today. And I am within this parish on what is called a pastoral visit. Pastoral visit, visiting parishes, visiting our stations also, meeting our leaders. And also this opportunity is good that I have passed through this school to just say jambo, say hello to each one of you. And to our teachers first, I would like to take this opportunity to say that as teachers, you are educators, and that you are giving yourselves to educate our students. We say thank you so much because you have invested a lot in your energy, your time, and making sure that our students get the best. So we say thank you so much, and I pray that the good Lord will continue to bless you abundantly, individually, your families, your work, that whatever that you do, the good Lord will continue to journey with you as teachers. And that also that the good Lord will continue to harness the team spirit, so that as you work as a team with our principal, that we will be able to even move 2 or 3 notches higher in terms of academic performance and discipline in our school. So our teachers, we say thank you so much. God bless you. To our students, I'm sure students, you're able to hear me wherever you are. I would like to say to our students that God loves each one of you, and each one of you is special before God, and each one of you is gifted in a very, very special way, because you are a special person as an individual. And so you are in school here to discover that specialness in you, so that you are able to unlock the potentiality that is in you. And our teachers are here to help you. Our teachers are here to guide you. Our teachers here are dedicating their lives, their energy, because they love you and they want to give you the best. So this is your opportunity. Seize the opportunity. Embrace this opportunity. So since each one of us is special, let us remember the three things that are in each school that I go. I always remind our students. You see, in the diocese, Kitale Diocese, we have so many schools. And I have visited most of the schools. And I always remind students of three things. The first one, dear students, fear God. You know, God is the creator of heaven and earth, and all riches come from him. All wisdom comes from him. All wisdom comes from him. And therefore, we are called, each one of us, and in a special way, I'm urging our dear students, please put God first in whatever that you do. Get some time to pray and be connected to God. Before you go to sleep, say a prayer. When you wake up, say a prayer. Dedicate the day to the Lord. Dedicate yourself to the Lord always. So remember that whoever is close to God, God will be there to protect you against many evils and many things that happen around. So be a boy, be a man, a man of prayer, a man who is united with God. As a student, don't forget about that. Point number 2, be disciplined. Be disciplined. Discipline is very key to success. And even those who are in the maybe private sector, those who are employed, even priests, bishops, we have a discipline of life. You know, you must live a certain way of life. Discipline is not only for you students, but it is good that you start learning about discipline early enough. You are able to manage yourself and manage your affairs. So be disciplined. Do the right thing at the right time. Punctuality is part of discipline. Cleanliness is part of discipline. Courtesy is part of discipline. Respect is discipline also. Respecting yourself and your brothers. Knowing the time to study, the time to go for games, the time to keep quiet, the time to make noise. It's good to know all that. So, brothers, that is point number 2, be disciplined. Success is achieved through that. The third point, work hard. Work hard. There is no shortcut to success. So you must give yourself totally. Because you are here as a student, you know your work is to read. You have to read. You have to work hard. You have to do your homework. You have to go for preps. You have to engage yourself in the program. You must respect your teachers. Listen to them. Engage them. If you don't understand anything, it's part of hard work. So, brothers, those are the points that I have, and I wish you all the best. So, to our Form Fours who are here, hebu tuinue mikono juu tafadhali. Watahiniwa wetu wa mwaka huu. Kwa hivyo ninawatakieni kila la heri na msome kwa bidii na muwe na nidhamu, muwe kielelezo kwa wanafunzi wengine, muwe wanafunzi wema wenye bidii. Kwa hivyo I say I wish you success, our dear Form Fours, and God bless you. God bless our school. In fact, the school is named after St. Albert the Great. He was a great scholar.
You go through the history and the life of St. Albert the Great, he was a great, great scholar. He knew so many things. So through his intercession, we pray that the good Lord will continue to make this school a school of excellence, a school where our students, when they come through here, will always excel in life. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much.
Kwa hivyo nasema asante sana Baba Askofu, na asante sana kwa kila mmoja wetu. Kwa hivyo kwa sababu bado tukungali hapa, nitaomba tu Baba Askofu aweze kutuweka katika sala na aweze kutubariki sisi sote, kwa sababu bado ako na safari mrefu, eh? Bado anatembea katika vituo vingine, ajiingia pale kanisani alafu aende Kishaunet. Bado kuna misa nyingine pia itafanyika leo hii. Hivyo bado safari ni mrefu, ndio niliwaambia you have to look for your own day, eh? Hii mmeingilia tuko ya wengine, na ni kwa sababu ya heshima yangu, eh? Na heshima ya askofu akakubali. Bora angekataa, mngengojea mpaka siku yenu, si ndio? Ama namna gani? Sawa sawa. Yo, karibu Baba Askofu uweze kuwabariki walimu na wanafunzi wote.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Na Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya siku hii ya leo na mema mengi ambayo umetukirimia maishani. Tunakushukuru kwa zawadi ya shule yetu. Tazama wanafunzi wetu, tunakuomba uwabariki, wajalie afya njema ya roho na ya mwili siku zote, wawe wanafunzi wenye bidii, wenye nidhamu, wanafunzi wenye kujitolea, ili kuona ya kwamba wanaendelea kukua vyema katika maisha yao. Pia tunakushukuru kwa zawadi ya walimu wetu, wabariki kwa sababu wamejitoa, wamejinyima vitu vingi kuona ya kwamba wanafunzi wetu wanapata elimu. Tunakuomba upende kubariki walimu wetu hawa, bariki kazi zao, bariki familia zao. Na pia halmashauri ya shule, Mwenyezi Mungu tunaileta mikononi mwako ili majadiliano yote ambayo yanatekelezwa katika halmashauri ya shule yaweze kuwa ya kuleta maendeleo katika shule yetu na ufanisi. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Asante sana.
Asante sana, tutaomba tuwaruhusu.
Tumetimiza upande huu.
Karibu, karibu, karibu. Poleni, ofisi yetu ni ndogo.
Kwa sababu tunaanza na shule. Ilikuwa shule kama watu wanaanzia, ilikuwa rahisi hata kukuja saa 2. Yaani saa 2.